Ushansoma. Kitendo cha kusema sio uongee na waandishi wa habari, kuna chombo cha habari ambacho walikuwa wanakilenga, wanachomuona kama kuna mtu mzungu pori anaenda kuongea umbea. Ushansoma, kuna chombo cha habari ambacho kila siku ya asubuhi ndo anaenda kuongea umbea. Hicho yani tulichofanya leo ni ushamba ambao walikuwa wanaofanya Yanga. Ushansoma. Hapa hakuna anayelazimishwa kuja uwanjani. Ushansoma, timu yetu wenyewe. Alafu kitu kingine ni viongozi wetu hawa, timu kile inapofanya vibaya wanapeana shutuma fulani katunani katuhujumu.
Hayo mambo sio hayo mjomba.
Ushansoma. Hayo mambo ndo wanaotufanya sisi, ndo wanafanya sisi, ndo tuna hadi mashabiki.
Wewe unaongea sio.
Ushansoma.
Mambo hayo sio.
Simba rafiki yangu kamfunga
Uko unaharibu mjomba.
Acha kulaumu viongozi.
ndo nyie, ndo nyie.
Ndio sisi wenye Simba.
Unasikia? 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 Unasikia shehe? Unasikia shehe?
Ndio.
Mpira huu unachezwa mara mbili. Mechi uchezwa mara mbili.
Mpira huyo mtu anayeongea hivyo, huyo sidhani kama anakuwa ni mtu wa mpira, huyo anakuwa sio mtu wa mpira. Ila kwa mtu wa mpira huwezi ukakaa ukasema sijui nini nini, hapana. Mpira umechezwa humo, wote tumeona, ndio maana tunatoa angalizo kwa viongozi wetu waangalie tunapokosea, tutashinda tu.
Shukrani.
Mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri, isipokuwa mimi na angalizo moja, mashabiki wenzangu wa Simba, jaziba tuachane nazo. Huu ni mpira na mpira siku zote unachezwa kweupe, mpira unachezwa hadharani, na kama mpira unachezwa hadharani, bahati mbaya tumeanza vibaya, lakini tunaupa uangalizo uongozi wetu kwamba tunaomba waangalie ni wapi tunapokosea, tukitafuta mwanzo na uhakika na imani na hii Simba hii hapa iliyocheza leo humu. Nakupa kumbukizi, mwaka jana raundi ya kwanza inaisha, Yanga alikuwa anaongoza kwa pointi 9. Tumefungwa na tumesare na Mtibwa Morogoro. Tumetoka Morogoro tumeenda kufungwa na Prison Sumbawanga. Kweli watu wakaongea ongea, lakini tukasema jamani, tukae tutafute umoja. Pene umoja hamna kinachoharibika. Sisi kwa Simba yetu hii, Simba inacheza mpira mzuri. Kuna mistake ndogo ambazo zipo, hizo tunaomba benchi la ufundi likae, waangalie makosa yako wapi, tutapata ushindi. Wana Simba wenzangu wote, tupunguze pressure, tupunguze pressure. Mpira sio maneno, mpira sio maneno. Iko hivyo.
Mmejisifu kwamba mlisajili vizuri sana msimu huu na moja ya timu za usajili vizuri ni nyinyi, lakini bado usajili wenu ni kama vile haujaanza kulipa. Wachezaji ambao wana perform ni wachezaji wale wale ambao tumewazoea kuwaona. Mna nini la kuwaambia katika hili?
Mimi sina la kuambia isipokuwa nazungumzia kitu kimoja. Mechi bado ni hii mechi ya nne kaka tunacheza. Mechi ya nne kaka, kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda. Na tutashinda. Ni muunganiko tu mdogo na huu ni mwanzo kaka. Huu ni mwanzo.
Kwa nini huwa mkifanya vibaya mnahusianisha
Oya, sikiliza, haya mambo ndo hatutaki.
Wachezaji wetu sisi hatutaki bwana, tuache kama tulivyo.
Ni vyema mkawaambia wachezaji wenu ili wabadilishe namna ya
Tuacheni kama tulivyo.
Sawa.
uchezaji.
Unajua sisi sio kwamba hatutaki kuhojiwa kwa sababu gani?
Tunapenda ila sasa
Tuna ubaya na nyinyi hakuna. Kuna watu wakiona mic wanapagawa wanaongea vitu ambavyo havipo kabisa.
havipo
Muda mwingine vinatumaliza sisi wenyewe na Simba, baadaye vikikaa vinatuharibu. Sio kwamba tuna ubaya na nyinyi wala nini. Sasa kuna watu mnawapa mic wengine machawa wanakuja kutuvuruga.
ni machawa ambao sio.
Sasa sisi tunachokisema ule ni mpira, kilichotokea ni mpira. Umeona bwana? Mpira umeisha. Basi.